Bokoli Hospital has come under sharp scrutiny after Senator Wafula Wakoli made an unannounced visit exposing shocking levels of neglect at the facility. The senator's surprise inspection revealed a dire situation with the hospital not having an X-ray machine. The theater facility, which was constructed, has not been completed for more than a year.
Ah? Wamejaa. Kama wangapi?
Wengi boda wamesimama wote.
Moja moja. Hizo video za kamera hizo haziendani.
Ya kiwango cha 4 ya Bokoli, kujionea hali ya maisha, hali ya wachapakazi, hali ya wagonjwa na hali ya hospitali jinsi ilivyo. Nimetembea, nimeona hakuna ua. Ua ni fence ya kutosha. Kuna maeneo, kuna mianya ambayo lazima watatengeneza. Nimeangalia baadhi ya madawa sio ya kutosha. Nimeangalia baadhi ya vyoo hapa vina shida ambavyo lazima watengeneze. Nimekuwa na kikao, wameeleza kwamba wana upungufu wa madaktari na wafanyikazi wa kusafisha hospitali. Nimejionea kwa macho kwamba hospitali haina mfumo mbadala wa umeme. Stima inapopotea hawawezi shughulikia wagonjwa. Lakini pia wamenieleza kwamba kati ya watu 100 wanaokuja hapa, watu 46 hawana vitambulisho. Hivi inaathiri uwezo wa watu wa Bokoli kunufaika na fedha za SHA. Sasa tunaomba na kuwarai watu wa Bokoli na Webuye tujiandikishe tupate vipande ili tuweze kunufaishwa na pesa za SHA jinsi hospitali zingine katika serikali ya Kenya wananufaika kwayo. Hiyo ndiyo kazi imenileta hapa, nijionee, niwasikize, waniandikie chini, niende nimueleze Mheshimiwa Governor wanapofanya makadirio ya bajeti mwezi unaokuja, wahakikishe wametenga fedha za kumaliza chumba cha X-ray na kununua generator.
Ndio hiyo.
Kwa hayo mengi, na Mungu awalinde.
Asante.